Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kwa hiyo hata mimi mwenyewe that's why nimekuja kumsupport pia kuangalia mwenzetu kajaribu nini na sisi tufanye nini. Yeah.
Mtoto wa kike kwenye swala la collab bana ni mara chache sana.
Yeah.
Unatarajia kufanya chochote na Luludiva au na msanii yote ambaye maybe
Kwanza mimi napenda sana collab na watoto wa kike, ila haijatokea. Ikitokea tutafanya, hamna shida.
hujaiombwa collab?
Wachache sana ambao wanakuomba kesho unaona wamepotea, unaanza kujiuliza tatizo nini. Najua watoto wa kike nao pia wana mambo mengi, sasa you never know, yeah.
Mara mwisho kuchomoa collab ya msanii wa kike ilikuwa sababu nini?
Kuchomoa yani?
Yaani alikuomba collab alafu ukamkatalia, sababu ilikuwa ni nini?
Sijai kukataa collab mimi. Yes. Sijai kukataa. Yeah.
EP wewe lini?
Muda wote ni kujipanga. Vitu hivi sio kuiga sana. Unaweza kaiga venyewe usifanye kitu kizuri. Kwa hiyo
Changamoto kwa Luludiva changamoto kwako wewe kutoa EP ni nini?
kila kitu ni mipango nadhani. Hakuna kitu kinachotokea bila changamoto. Kwa hiyo mipango ikienda sawa tunafanya hivyo.
Na sisi kidogo changamoto hata mbili tatu ambazo zimefanya mpaka sasa hivi usione.
Nadhani kujipanga tu changamoto, changamoto nyingine, yeah.
Naona kwenye EP ya Luludiva ameshirikisha baadhi ya wasanii na wengine pia kutoka nje. Wewe unafikiri ukatoa EP utamshirikisha nani kutoka nje lakini pia Tanzania?
Atakayetokea kwa muda huo ndo nitamshirikisha huyo huyo. Yes.
Ni kiwango gani cha collab ambacho anatakiwa kulipa msanii mchanga ili kukushirikisha kwenye ngoma yake?
Mimi nadhani nisiwashushe sana watu moyo. Mimi msanii yoyote akiwa anaimba tu vizuri, ana nani nzuri, mimi naweza nikafanya naye. Kwa sababu hata mwenyewe nimetokea huko. Wasinge kunikubali kuna Country Boy nikafanya nao kazi, kuna Mario nisingefika hapa. Yes. Naangalia tu kazi nzuri na yeye vipi, yuko serious vipi na kazi yake. Yeah.
Tuendelee hapo hapo. Umesema kina Country Boy na watu kama hao. Nani ambaye akitajwa Amberlulu anamuona moja kwa moja na ambaye alimtoa Amberlulu from the scratch?
Country Boy.
Okay.
Yes.
Ilikuwaje? Share na sisi japo kidogo.
Nadhani ni nyimbo yangu ya kwanza ambayo nilimshirikisha yeye na akaniamini. Yeah.
Okay. Kwa nini ulimwamini Country na sio wasanii wengine, ili hali kwamba ulikuwa tayari ni video vixen na ulikuwa na connection kubwa pia?
Na nadhani pia kwa ajili pia ya ukaribu wetu ulivyokuwa. Yes. Ukaribu wetu na nini. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza ambaye nilimpelekea kazi yangu. Akasikiliza, akasema huyu ni wewe. Yes. Kwa hiyo tukafanya kazi hivyo.
Okay.
Yeah.
Amberlulu umekuwa moja kati ya warembo ambao karibia Tanzania nzima inakuangalia sasa hivi kwa kile ambacho umejaliwa kimziki na muonekano. Vipi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea siku hii ya leo? Wewe una mkakati gani wa kuja kufanya jambo kama hili?
Nadhani nimeshalijibu hilo swali tayari. Yes. Nimeshalijibu.
Mwili
Wapi? Nimependeza ni kuna nini? Jamani viatu vinanichosha.
Pole. Nilipita kwenye Instagram yako, kuna baadhi ya mashabiki ambao walicomment kwamba Amber, siku hizi tumbo linaongezeka, kuna mtoto au vipi?
Yeah. Kitambi tu jamani, hamna mtoto. Kiwepo mtoto nitawaambia.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.